Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kusieni pia na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna jambo lilokuwa adhim kwenye kuhusiana zaidi ya ucha Mungu. Miaka mingi sana iliyopita, katika usiku wenye baramwezi inayong'aa sana, walitokea watu sita, walikwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakiongozwa na Abu Jahl kwenye usiku ule, akiwemo Walid ibn al-Mughira, akiwemo Al-Asi ibn Wa'il na Asi ibn Hisham, pamoja na Aswad ibn Abd Yaghuth na Al-Aswad ibn Abd al-Muttalib. Watu sita hawa walikwenda usiku kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mbaramwezi iking'aa sana, wakambishia hodi Mtume akatoka. Wakamwambia, Muhammad, siku zote unatusumbua, unataka sisi tukufate wewe, tuwe wafuasi wako. Leo hii sisi tumekubaliana, tuko tayari kukufata wewe, tuwe wafuasi wako, lakini kwa sharti moja tu. Unaiona ile mbaramwezi inayong'aa? Kama inawezekana, kama wewe kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ile mbaramwezi ije ikae katika nyumba ama katika mlima wa Jabal Safa, na pia ukifika pale upasuke kipande kingine, nusu kikae katika mlima wa Safa, nusu ende katika mlima mwingine ambao wenyewe kipindi kile ulikuwa unaitwa Qaiqaan. Ukifanya haya, sisi hapo hapo tutakuwa tumeshuhudilia na tumemkubali Mola wako na tunakukubali wewe kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad akawauliza, mna hakika na haya mnayoyasema? Akasema naam. Mtume Muhammad akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi kweli ukaja. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna zito. Ukapasuka vipande viwili, mmoja ukakaa katika Jabal Safa, kipande cha kwanza, kipande cha pili kikakaa katika upande wa pili. Abu Jahali akawa anafikicha macho kwamba ni kweli au si kweli ile tukio lililotokea. Mwisho akawageukia wenzake akawaambia, Sahara Muhammadu ayunana, Muhammad ameroga macho yetu, si mwezi. Wenzake wakamwambia, Muhammad kweli anaweza kuturoga sisi, lakini sidhani kama anaweza kuwaroga watu wote. Abu Jahali akawaambia, basi kama ni hivyo tuwaulize Ahlul Bawadi, watu wa sehemu ya nje ya mji huu ambao tuna hakika kesho watakuja, tutawauliza nao waliuonaje mwezi, kwa sababu mwezi kila mmoja anauona mjini na vijijini. Tusimkubalie Muhammad. Basi siku ya pili walipoulizwa Wale wageni wanaoingia pale wakasema, na sisi jana tulishangaa, tuliona mwezi umetoka vipande viwili. Abu Jahal akasema, ama kweli Muhammad ni mchawi wa kupitiliza na uchawi wake utadumu muda mrefu. Jambo hili linathibiti katika Suratul Qamar, anza aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, iqtarabatis saa wanshaqa al-qamar, kimekaribia kiyama na mwezi ulipasuka, kwa ajili ya kuthibitisha ujio wa Mtume Muhammad na utume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in yarau ayatan yu'ridu, lakini makafiri ambao wao wenyewe ndio walikuja wakimtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awatendee jambo lile na watamfuata na watakuwa wafuasi, walipoona muujiza ule na dalili ile walipuuza, wakadharau. Wayaqulu, na wakasema sihrun mustamir, huu ni uchawi wenye kuendelea. Wakadhabu, wakampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattaba'u ahwaahum, na wakafata matamanio yao. Wa kullu amrin mustaqir, na kila jambo litabaki vile vile tu, kama kheri itabaki kuwa kheri, kama shari itabaki kuwa shari. Mwenyezi Mungu atujalie tukawa kama watu hawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Kuna msemo unasema hurriyatul khiyara ni'ma, walakin inda man? Uhuru wa maamuzi, uhuru wa maamuzi ni neema, lakini neema hiyo, uhuru wa maamuzi neema, ni kwa mbele, ni mbele ya nani? Wakimaanisha baadhi ya wanachuoni kuwa mwanadamu alipoumbwa na kuletwa katika ulimwengu huu ameachwa huru, anaweza kufanya anavyotaka, anaweza kuamua chochote yeye mwenyewe. Na Qur'ani inathibitisha katika Suratul Insan kwamba tumemuumba mwanadamu, halafu tulipomweka katika ulimwengu tukamuongoza, inna hadainahu sabil, tukamuelekeza kheri na shari ilivyo, halafu tukamwacha imma shakiran wa imma kafura. Ana maamuzi, kwa maana yale maamuzi tu aliyopewa mwanadamu ni neema, lakini mbele ya nani neema hiyo inaweza kuwa neema? Maamuzi yako unayoamua wewe. Kwenye kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna khiari. Unaweza ukafanya maamuzi kwenye mambo yako, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapohukumu kwenye hayo hayo mambo yako, huna khiari. Lazima umsikilize Mwenyezi Mungu anatakaje kwenye hilo ambalo wewe unataka kulifanyia maamuzi. Linathibiti hili katika Suratul Ahzab aya 36. Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin wala mu'mina Idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya hii kwa sababu maalum, leo si katika darasa yetu, lakini chukua tu maana ya aya. Mwenyezi Mungu anasema wa ma kana limu'minin, haitakikani kwa muumini wa kiume, wala mu'mina, wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, atakapohukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo lolote, kwamba lahumul khiyaratu min amrihim, kwamba eti wao wanaweza wakawa na khiari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kwamba wanao uhuru wa maamuzi wa kufata au kutokufata. Hamna hilo. Na waman ya'si Allaha wa rasulahu, na yeyote atakayempinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotoka upotovu wa wazi wazi. Aya hii irudishe kwa Abu Jahl na wenzake. Walikuja wao kwa Mtume Muhammad, wao wenyewe binafsi, na wakasema tuko tayari kukufuata ukifanya moja mbili tatu. Mtume kafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametekeleza. Lakini kwenye maamuzi ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliamua wenyewe wakasema hapana, nenda kwako wewe muumini, wewe huna khiari kama alivyofanya Abu Jahl, huna khiari kama alivyofanya Walid ibn al-Mughira, huna khiari ya kufanya kama alivyofanya Al-Asi, huna khiari ya kufanya kama alivyofanya kina Aswad. Kila jambo unalolifanya wewe, msikilize mtume anasema nini. Kila jambo unalolifanya, msikilize Mwenyezi Mungu kafanya nini. Ewe mla riba, huna khiari. Mara ngapi umemsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mara ngapi umemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakataza riba? Hadi hivi sasa hapo ulipo tayari umejilimbikizia riba. Ewe mnywa pombe, mara ngapi umemsikia shekhe anasema pombe ni haram? Mara ngapi umesikia Qur'ani inasema haifai pombe? Hadi hivi sasa unakunywa. Ewe mzinzi, mara ngapi umeisikia Qur'an? Hakika kama hutoacha na ukaendelea kufanya unavyotaka wewe, lazima uelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi katika hilo. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kila jambo lilokuwa wazi limeelezwa kisheria, hili halifai, acha moja kwa moja. Huna khiari hata ikiwa hilo jambo lina maslahi kiasi gani. Kinyume cha hapo huna tofauti na Abu Jahl. Kinyume cha hapo huna tofauti na makafiri waliopita. Al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khususi sabab. Kinachozingatiwa sio kwamba jambo hili lilimuhusu Abu Jahali peke yake. Kila atakayefanana na Abu Jahali akimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiipinga Qur'ani unaingia katika kundi hili. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika wacha Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkuru llaha alazima aljalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Aqimis salah.